Msingi mkubwa wa amani ni mambo mawili: kushikamana na Qur'ani na kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani kwa vipi? Ukisoma Sahihi al-Bukhari kuna mlango maalum ambao unaitwa babu nuzulil malaikati wasakinati inda qiraati al-Qur'an. Mlango kama huo umo kwenye Sahihi al-Bukhari, umo kwenye Sahihi Muslim, kwamba malaika hushuka Qur'ani inaposomwa, lakini si malaika tu, na as-sakina, utulivu. Qur'ani ni shifaun. Ina maana basi kumbe ili watu wapone maradhi yao, Qur'ani inasomwa sana. Hivi Qur'ani iliposomwa hii ni dhahiri kwamba inasaidia huko watu kupona maradhi yao. Daktari akitibu matibabu yawezekanike, ni Qur'ani ikisomwa, ni amani hiyo bwana. Kwa sababu amani, kuna psychological peace na kuna physiological peace na kuna spiritual peace.
Sallu ala hadrati nabii.
Kuna amani ya kisaikolojia, ili akili zetu zikae vizuri sana, lazima dhikri hii itumike sana. Watu sasa hivi hawana amani waliokuwa wengi, kwa sababu Qur'ani haisomwi sana. Qur'ani inasagasaga stress, msongo wa mawazo, inaleta utulivu wa akili, unaleta utulivu wa moyo, na ni khairu dhikrillah anavyosema Mtume, ni bora ya dhikri kuliko zote ni Qur'an. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub.
Salieni Mtume bwana.
Wale ambao walioamini na zikawa zatulizana nyoyo zao bidhikrillah, kwa sababu ya dhikrillah. Addu'a ni katika dhikrillah. Hii kumtaja Mungu kwa majina yake ni katika dhikrillah. Hata swala ya Mtume ni dhikri, na Qur'ani ni dhikri. Inaposomwa Qur'ani kwapatikana utulivu. Mwisho akatanabahisha, akawaamsha waliolala. Kwa hiyo adatu tambihi, sio ala. Ikitumika hii, maana yake watu wengi wanaghafilika na jambo hili. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wazazi, japo ninafahamu huku ni sawasawa na kumfundisha nani, la yufta wa malikum fil madina, kuambia huku wazazi wapelekeni sana watoto madrasa. Mimi nadhani huku sio mahala pake, jua kila maneno na mahala pake, ndivyo sivyo? Kwa sababu ni madrasa gani utamkosa Mrangi hapa Tanzania? Wewe niambie wapi? Hakuna. Lakini kuna madrasa ambayo unaweza ukakosa makabila yote, lakini hakuna madrasa utakayemkosa mtu anayetoka huku. Ni kuonyesha wazazi huu mwamko wanao mkubwa sana, lakini msitosheke na huo mwamko. Na hii inatokana na himma kwenye iqadhul himma. Alhimmatu ni quwwatu, alquwwatu ba'ithatun ila sayr, ile nguvu inayomfanya mtu aende. Mwisho niwakumbushe kwamba vijana mliofika mkasoma Qur'ani kwa kiasi hicho, safari ya kiilmu isiishie hapo, isiishie hapo, kwa sababu ma aradati himmatu saliki antakifa inda ma kushifa laha Illa wanadatuhu hawatifu lhaqiqa alladhi tatlubu amamaka, anasema Ibn Athaillah katika Al-Hikam, haitaki himma wewe kusimama kwa lile ambalo umefunuliwa nalo. Nyinyi mmefunuliwa kusoma Qur'ani kwa fasaha, kwamba haitaki himma uishie hapo hapo. Illa wanadatuhu hawatifu lhaqiqa, isipokuwa sauti za hakika zitakuwa zinakunadia. Alladhi tatlub amamaka, lile ambalo unalitafuta bado liko mbele yako. Kwa nyinyi watu wa Qur'an, na kila mmoja wote sisi, kila makamu uliofikia, ima ni ya kiibada, ima ni ya kiilmu, kauli mbiu ondokana hii, alladhi tatlubu amamaka, alladhi tatlubu, ambalo unalitafuta bado li mbele yako.